Najua unaweza kujiuliza maswali mengi kuhusiana na tamaduni mbalimbali za Kiafrika ambazo zimekuwa zikipotea kila baada ya miaka kusogea. Na hii ni kutokana na kwamba Afrika tumekuwa na tamaduni nyingi nzuri ambazo zimekuwa zikipotea na kupotoshwa na watu mbalimbali, hususani kupitia hii mitandao ya kijamii ama kukua kwa sayansi na teknolojia. Na tamaduni hizo ni kama michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikipotea. Kuna huu utamaduni ambao umekuwa ukipotoshwa na wengi, nao ni utamaduni wa kuvaa shanga haswa kwa wanawake. Utamaduni huu umekuwa ukipotoshwa na watu mbalimbali na ukihusishwa na tabia zisizo za kawaida katika jamii ama zikihusishwa na imani nyingine tofauti. Nikufahamishe tu, utamaduni huu wa kuvaa shanga viunoni ulianza huko Misri zamani hizo, ambapo wenyewe waliita mikanda, yaani shanga hizo ilikuwa zikiitwa mikanda. Mikanda hiyo ilikuwa ikivaliwa na wanawake kama ishara ya hadhi fulani katika jamii, lakini huko Afrika Magharibi mila hiyo ya kuvaa shanga ilifanywa kupendezwa zaidi na kabila la Wayoruba ambao walivaa shanga kwa sababu tofauti. Wanawake wengi wa Kiafrika ambao wamekuwa wakivaa shanga hizo kiunoni huonekana kama watu wenye tabia mbaya au wasiokuwa na maadili katika jamii. Lakini miongo kadhaa iliyopita haikuwa hivyo. Sasa najua unaweza kujiuliza kwa nini wanawake wa Kiafrika walivaa shanga za kiunoni kipindi hicho cha nyuma. Shanga za kiunoni zinazojulikana pia kama minyororo ya tumbo zilikuwa kawaida kuonekana katika miaka ya 90 kusini magharibi mwa Nigeria. Kwa kawaida huko nchini Nigeria ilikuwa inaitwa Ileke Idi kwa lugha ya Kiyoruba, ikiwa na maana ya shanga. Shanga hizi zilipamba migongo ya wanawake kwa miaka mingi, kuanzia watoto wachanga, vijana na hata wazee. Lakini utamaduni huu ulionekana kupotea nchini humo na barani Afrika pia. Lakini zama hizi wanawake ambao huvaa shanga kiunoni kwa ujumla hujulikana kama watu waliopotea. Lakini majarida na watu mbalimbali walipotosha ukweli kuhusu shanga na kufanya watu wazichukie, mpaka wengine kuamini kuwa watu wanaovaa shanga ni waasherati au ni wachawi na waganga wa kienyeji. Lakini ukweli ni kwamba kuvaa shanga ni sehemu ya utamaduni wa Kiafrika tangu zamani. Sasa nataka nikupe sababu chache zinazoonyesha kwa nini wanawake walivaa shanga kipindi hicho. Kipindi hicho cha nyuma, wanawake wengi walivaa shanga kwa sababu zilikuwa zinawafanya wanawake hao kuwavutia wapenzi wao kimapenzi. Shanga hizo za kiunoni zimekuwa zikitumiwa na wanawake kama urembo ambao walikuwa wakiwapendezesha sana. Kwa wanawake wengine inawapa furaha wakati wa tendo. Wanawake wengine huvaa shanga kama njia ya kuongeza na kuchochea hamu ya mapenzi. Ndio sababu shanga zingine au shanga nyingine zilikuwa na kengele, na mara tu inapovuma mpenzi au mume anajua sasa huu ndo wakati wa kufurahia yeye na mpenzi wake. Lakini si katika upande wa mapenzi tu. Tamaduni za Kiafrika, shanga za kiunoni huvaliwa kuonyesha ukomavu na ukuaji, kama vile wakati msichana ameona hedhi yake ya kwanza. Kawaida huvaliwa shanga hizo za kiunoni kama ibada ya msichana huyo kuwa mwanamke kamili. Shanga za kiuno zimetumiwa na wasichana kufahamu zaidi tumbo na mkao wao wa kukaa. Wao hutumia kama ukumbusho wa kujua wakati wa kukaa sawa au wakati wa kukaza misuli yao ya tumbo ili tumbo lako kubwa lisijitokeze. Shanga zinazovaliwa tofauti kulingana na jinsi msichana anavyokaa au jinsi alivyo, kwani huwasaidia kupunguza uzito. Lakini nikwambie tu, shanga ni utamaduni au ni sehemu ya utamaduni wa Kiafrika. Ingawa watu wengine huvaa shanga za kiunoni kwa malengo mabaya na wengine huvaa kama kinga dhidi ya waovu. Kuvaa shanga kiunoni ni urithi wetu wa kiutamaduni na hatuwezi kukataa. Mimi ni Chris Kiondo. Shukrani kwa Peters 255 kwa kufanikisha hili, na hii ni Thinkers TV. Chao.